Amen. Naomba niombe. Roho Mtakatifu, asante kwa wakati mzuri ambao unaenda kusema nasi. Nasi tupo tayari, Roho Bwana, kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu. Amen. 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 Andika vita malangoni. Tumekuwa tukisikia sana kwa habari ya malango. Habari ya malango. Na watu wengi sana kesi zao nyingi zipo langoni. Langoni. Na ndio maana maandiko yanasema pale Petro alivyojibu vizuri ya kwamba watu huko wananiita mimi ni nani? Alafu alivyojibu vizuri akasema damu na nyama havijakufunulia hivi, bali Baba yangu wa mbinguni ndio amekufunulia hivi. Alafu akasema wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Na tukaelezea kwa habari ya malango ya kuzimu. Tukaona jinsi ambavyo Yesu alielezea yale malango ya kuzimu na akatupa ufunguo wa mamlaka kuyafunga na kuamuru vyote vinavyoachiliwa kule kuvifunga, na mbinguni vinafunga, kufungua na mbinguni vinafunguliwa. Lakini tunaona Zaburi inasema inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyo mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, Mungu mfalme wa vita. Tunaona malango yanazungumziwa. Na yamkini hata wewe vita unayoipitia ya malango kwa sababu hujaelewa tu, lakini ukweli ni kwenye malango. Na ndio maana kuna mwingine anasema kabisa kwamba ninapata shida mchungaji, yaani kila nachokifanya hakifanikiwi, hamna kinachoruhusiwa kuingia ndani. Ni nini hiyo? Ni malango yamezuia jambo lisiingie ndani. Kwa vita inapiganiwa kwenye malango. Sasa yapo malango mbalimbali, yapo malango mbalimbali. Hata leo unaposema andika vita kwenye malango, tena kuchagua mlango mmoja ambao vita yake inapiganiwa pale. Na hiki ni kitu muhimu sana kwa wewe kukielewa ili kutokuwa mtoto katika ufalme wa mbingu. Utoto muda mwingine unaondoka kwa kufanya nini? Kwa kuzijua siri za ufalme. Utoto unaondoka kwa kuzijua siri za ufalme. Utoto unaondoka. Na ndio maana Yesu akawaambia wale wanafunzi wake walipomuuliza, akasema Yesu, kwa nini unafundisha kwa mifano? Ulianza kueleza mpanzi alienda kupanda mbegu, nyingine ikatupwa hapa, nyingine ikatupwa hapa, nyingine ikatupwa hapa. Hapa akaelezea mpanzi ni mtu fulani, mbegu ni kitu fulani, iliyotupwa hapa inamaanisha hivi, iliyotupwa hapa na pale inamaanisha hivi. Wanafunzi wakambana, wakaambia kwa nini unafundisha kwa mifano? Akasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme, lakini wenzenu wale hawajajaliwa. Kumbe ushindi mkubwa upo kwenye kuzijua siri za ufalme. Ukizijua siri za ufalme, utoto wa kiroho unaondoka, unakuwa mtu mzima. Siri za ufalme zinakupa nafasi ya kukabiliana na mambo kadha wa kadha kwa kuzijua siri za ufalme. Ndipo hapo mtu mwingine anaweza akajua katika changamoto inakuja, hapo anasema no, no, hii siombi, ninashukuru. Umejua siri ya ufalme kwamba kwenye hili nahitaji ongezeko. Na kwenye siri za ufalme ongezeko linapatikana wapi? Kwenye kushukuru. Aha. Yesu aliposhukuru mikate iliongezeka, akalisha makutano. Kwenye hili nitashukuru. Umezijua siri za ufalme. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza kanisa lenye ushindi, kanisa la washindi ni kanisa linalofunuliwa na kuzijua siri za ufalme.
Kwa ninaposema leo tunajifunza kwa habari ya vita kwenye malango, tunaenda kujifunza siri ya ufalme itakayomfanya mtu awe mshindi maisha yake yote. La sivyo utalea kanisa la watoto ambao utawaambia njoni tuombee hiki, unaombea, unawekea mikono, kesho njoni hivi, unawekea, kesho kutwa njoni hivi. Kwa hiyo unakuta kanisa ambalo linazijua siri za ufalme ni kanisa linalotembea kwenye ushindi. Ushindi unakuja wapi? Pale unapojua ya kwamba katika jambo hili vita inatokea pale, katika jambo hili vita nitasolve kupitia jambo lile ama kupitia njia hii. Hiyo ni siri ya ufalme. Na watu wengi wakiijua siri ya ufalme tayari wameshatoka kwenye roho za mateso. Mateso mengi yamewashikilia watu kwa kutokuzijua siri za ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka niende nikasome katika kile kitabu cha Malaki sura ile ya 3. Taanza kusoma ule mstari wa 6 na kuendelea. Tunaongelea vita katika malango, na unaweza ukaandika kwenye daftari lako lango la fungu la 10. Watu wengi wamekuwa wamesikia fungu la 10, lakini fungu la 10 ni lango ambalo linaruhusu baraka kuingia ama baraka kuzuiliwa. Amen. Tasoma maandiko yanasema, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa enyi wana wa Yakobo. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Mjue kama sitafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo tunaona hapa kuna watu ambao waliona tu ghafla mambo yao hayaendi, milango imefungwa, hakuna baraka, hali ya kuinuliwa haipo. Alafu alivyoingia kumtafuta Bwana, Bwana akaanza kusema nao, akasema, ninyi mmelaaniwa kwa laana hii, hamkuyatii maagizo yangu. Maagizo gani? Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, asema Bwana. Alafu anasema, nanyi mkanijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitafungua madirisha mbinguni, niwamwagieni baraka hata mshindwe mahali pa kuweka au la. Hapa anasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea alaye mazao ya mashamba yenu. Lakini hilo ni lango. Kuna anayekula mazao ya mashamba, Alafu anaongea kwa habari ya mzabibu kwamba nao hautapukutisha majani yake. Alafu anasema hivi, yule anayemkemea alaye akiondoka, alaye anakaa malangoni. Asipokemewa anakaa malangoni. Na maandiko yanaeleza dhahiri, kinachomkemea alaye sio kwa jina la Yesu. Kinachomkemea alaye ni agano ambalo Mungu aliliweka kwenye fungu la 10, ambalo hilo limekuwa ni lango la Mungu kupitisha baraka ziende kwa mtu. Kwa hiyo fungu la 10 ni lango la Mungu kupitisha baraka zimfikie mtu fulani. Lile lango linaweza likawa wazi ama linaweza likawa limefungwa. Kwa hiyo unapotaka kulifungua lango lile, hauhitaji kwenda kwenye maombi ya mfungo, kwa sababu lile lango halifunguliwi kwa maombi. Lile lango linafunguliwa kwa kurudi kwenye maelekezo na kurudi kwenye maagano ya Mungu, kwamba kila kinachokuja ndani ya maisha yako ni Mungu amekiruhusu. 10% sio yako, 10% ni ya Bwana. Mungu ameitambulisha ile kuwa ni kitu chake. Na tena kusoma hapa kidogo jinsi ambavyo Mungu aliwaambia kabila nyingine kwamba zimepewa urithi, lakini kabila ya Lawi ambayo ilikuwa ikihusika kwenye masuala ya kazi ya Mungu yenyewe haikupewa urithi, ila urithi wake ilikuwa ni fungu la 10. Linalotoka wapi? Linalotoka kwa kabila nyingine zote za wana wa Israel, kwamba ninyi kabila nyingine nendeni mkafanye kazi, lakini chochote mtakachokipata nitakachokiruhusu kije kwenu, 10% ni ya kwangu mimi Mungu, sio ya Lawi. Ni ya kwangu mimi Mungu, ila mimi nimempa Lawi. Akasema hiyo ni agano ya milele, kwamba chochote kinachokuja kwako kimeruhusiwa, iwe ni mshahara umeruhusiwa, iwe ni biashara imeruhusiwa, iwe ni hela ya kuokota imeruhusiwa uiokote wewe, iwe ni hela ya kuomba na kupewa, imradi ni ya kwako, imeruhusiwa na Bwana. Na Mungu ana agano, kuna 10% sio yako, ni yake. Na ndio maana anasema ninyi mmeniibia, kwa maana ni kitu sio chako, umeiba. Kile kinaenda kwa Lawi. Lawi inapokuja inapokelewa, Lawi naye ana maelekezo yake ya apeleke wapi. Anaweza naye akaamua akapeleka kwa watoto yatima, akapeleka kwa wajane, lakini mpaka imfikie Lawi, kwa sababu ile ni ya Mungu na Mungu amekupa maelekezo uipeleke kwa Lawi madhabahuni, halafu yeye ndo aamue agawe kwa nani. Sasa kuna watu wengine huwa wanapata shida, anaamua yeye mwenyewe apitilize huko huko. Akikutana na maskini ombaomba anatoa fungu la 10, akikutana na nani anatoa, akikutana na nani anatoa. Hapa sasa, mbona mimi nawapa maskini, nawapa vilema mabarabarani, nawapa ombaomba, mbona bado niko kwenye shida? Ile haikuwa ya kwako mpaka ugawe, ile ni ya Mungu na ameielekezea kwa Lawi. Ikifika kwa Lawi, yeye ndo anajua aipeleke wapi, anapewa na yeye maelekezo. Na kwenye Biblia kuna baadhi ya maelekezo na maelekezo mengine ambayo Mungu anayaachilia. Kwa hiyo watu wengi wamejikuta, asilimia kubwa ya watu wanapitia kwenye changamoto, wameweza kukimbia vitu vingine. Adui kuna vitu ameviweka, hajaviattack sana kama alivyo attack kwenye kona ya fungu la 10, ambalo hili ni maelekezo ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo endapo hautakuwa katika kutoa fungu la 10, na ile fedha inakuja, hata kama ni shilingi 1, shilingi 10 inakuja, ile fedha itakuletea shida kati yako wewe na Mungu, mtafarakana. Sasa bahati mbaya iko hivi, ukifarakana na Mungu unaenda kwa mtumishi wake. Mtumishi kama mimi sina changu mimi hapa, chote napata kwa yule uliyefarakana naye. Kwa ukija kwangu nikiweka mikono hamna kinachotokea, nikiomba hamna kinachotokea. Kumbe umefarakana Anayebariki na anayemtumia huyo mtumishi. Na ndio maana akasema hivi, kapatane kwanza na Mungu. Na ndio maana ukija cha kwanza ukiniambia hela mimi inapotea siioni, biashara sijui zimeenda sijui vipi, kila hela nikipata inapotea, sijui imefanya nini, naanza kuuliza, je, unatoa fungu la 10? Ndio swali langu la kwanza, ili nijue nianzie wapi. Kama daktari unavyoenda, anaanza kusikiliza mgonjwa kwanza. Huwezi ukaenda tu akakwambia haya nendeni choma sindano hicho. Anakusikiliza kwanza, unaumwa nini? Kichwa kinagonga hapa muda gani? Kinagonga hivi, je, huoni joto? Je, temperature ikoje? Hapa anakuambia kapime malaria, kapime UTI, kapime. Ameshapata changamoto yako, anailelate na matatizo ambayo unaweza kaenda kuchukulia vipimo. Kwa hiyo unakuta kuna vyanzo vingi vya mateso mwamini anaweza akawa navyo. Inaweza ikawa ni maagano ya ukoo, inaweza ikawa ni dhambi, inaweza ikawa ni hiki, lakini lango la fungu la 10 limewatesa wengi. Wengi wakaweka fungu la 10 kama option, kama ni kitu cha kutaka, kama ni uchaguzi. Halafu kuna wengine wanalipeleka fungu la 10 kwa Mungu kama wanaenda kumzawadia Mungu. Kuna mwingine anapeleka fungu la 10 kwa Mungu kama kumwambia Mungu, nimekupa hii, chukua. Chukua. Wala huhitaji kwenda kumpa Mungu kama zawadi, ni yake. Ni yake. Kwa hiyo unapozidi kuwa mwaminifu kwenye kutoa fungu la 10, unaruhusu Mungu aendelee kuachilia fedha kwako kwa ajili ya kazi yake. Nilishawahi fundisha hapa siku moja, sio ni hapa somewhere. Nikasema watu wengi wanamwamini Mungu, lakini kuna watu Mungu hawaamini. Kuna watu hawaaminiki mbele za Mungu. Kuna watu wana CV mbaya kwa Mungu. Na ndio maana Mungu anakujaribu kwa kidogo aone uaminifu kwa kikubwa. Kuna watu hawaaminiki kwa Mungu, CV zao ni chafu. Anapewa 10,000 anakimbia, 1,000 anaona ni ya Mungu na bado anakula pamoja na 9,000. Anaona hatosheki. Anadaiwa hela, anaenda kulipa hela za kwake alizopewa, na ya Mungu anaenda analipa deni. Ama anambia mchungaji, naomba univumilie, kuanzia sasa nitakuwa sitoi fungu la 10 mpaka nilipe deni. Unasema huyu mtu anaelewa maandiko? Anaelewa maandiko? Akielewa maandiko atajua kwamba ile sio hela yako, ni hela ya Mungu mwenyewe. Na hiyo kitu usizanie ilitengenezwa tu. Kipindi Musa amepanda kwenye mlima Sinai alipewa hayo maelekezo. Musa amepanda pale, hayo yametokea kwa Mungu mwenyewe. Musa akiwa Sinai. Ngoja tupitie kwanza. Tupitie. Tusome kidogo Fungua kitabu cha Hesabu. Hesabu sura ya 18. Au kabla haujaanza Hesabu, tuanze na mambo ya Walawi kwanza. Mambo ya Walawi sura ya 27 mstari wa 30 taendelea. Umefika? Tayari? Anasema tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana. Zaka ni ya nani? Ni ya nani? Ni takatifu kwa Bwana. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya 5 juu yake. Tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. Hata angalia kwamba ni mwema au kwamba ni mbaya. Kwa wale wanaosemaga mimi niliona tu ni shilingi 400 nikasema sasa hii itakuwa zaka kweli, wacha ni ile tu. Amesema hivi, hata angalia kwamba ni mwema au kwamba ni mbaya, wala hata mbadili. Na kama akimbadili na yeyote, ndipo wote wawili, huyo na huyo waliobadiliwa, watakuwa ni watakatifu, hata kombolewa. Haya ndiyo maagizo.
Haya ndiyo maagizo Bwana aliyomwagiza Musa kwa ajili ya wana wa Israeli katika mlima wa Sinai. Moja ya maelekezo kipindi amepanda pale Sinai ilikuwa ni fungu la 10. Akasema hili ni la Bwana. Sawa sawa, eh? Sasa siku moja tutapata muda tutakuja jifunza zaidi hapo. Kuna vitu ambavyo vilikuwa ni desturi ya kipindi hicho, halafu utapata kuelewa zaidi. Lakini hapa nitaka uelewe ule mstari wa kwanza ya kwamba tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Kwa hiyo ile zaka hata kama ni shilingi moja ni takatifu kwa Bwana na ni ya Bwana. Ukiila unarudi kwenye Malaki, ninyi mmelaaniwa kwa laana, leteni zaka kamili ghalani. Kwa nini amesisitiza kamili? Kwa sababu ni 10%, anataka kamili. Kwa kuna watu wengine shetani huwa anacheza nao kwenye zaka, anatoa lakini kumbe sio kamili. Leteni zaka kamili. Wengine huwa wanapenda kutoa kamili kabisa. Akituma kama ni zaka, anatuma hadi ya kutolea, ajihakikishie kwamba amepeleka zaka kamili, ili hataki kuwa na hati ya mashtaka, hataki kuwa na sifa mbaya, CV mbaya mbele za Bwana. Ni lango lile. Sasa ukisoma hata katika kitabu cha Hesabu sura ya 18, utasoma kuanzia mstari wa 25, taendelea. Amen. Umefika? Maandiko yanasema hivi: kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, tena ukanene na Walawi na kuwaambia, hapo mtakapoitwaa zaka mkononi mwa wana wa Israel. Oho. Okay. Ninaomba nianze na 21. Haya ni maelekezo ya wale wana waliochukua ile zaka. Amen. Haya ni maelekezo ya wale waliochukua ile zaka. Lakini naomba nisome ule mstari wa 21. Pale pale 18:21. Sawa sawa? Umefika? Maandiko yanasema hivi: na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao, badala ya huo utumishi wa utumikiao, maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania. Mwanzo wa sasa wana wa Israeli walikaribie hema ya kukutania, wasije wakachukua dhambi nao wakafa. Lakini Walawi watatumika utumishi wa hema ya kukutania, nao watachukua uovu wao. Hii itakuwa amri ya milele katika vizazi vyenu vyote, na kati ya wana wa Israeli hawatakuwa na urithi. Walawi hawana urithi katika yale kazi walizoachiliwa waende wakafanye. Walawi hawana urithi, kwa kuwa zaka ya wana wa Israeli waisongezayo katika sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana nimewapa Walawi kuwa urithi wao. Kwa hiyo nimewaambia ya kwamba katika wana wa Israeli hawatakuwa na urithi wao wowote. Amen. Kwa hiyo unaona, ukifanya maelekezo huku na huku katika hayo maandiko, unakuta zaka ni kitu cha Bwana, kimetengwa kwa Bwana. Na mimi ninaposoma maandiko huwa najifunza pia tempo ile Mungu anaongea kwa msisitizo kiasi gani. Ukisoma ile ukumpenda Mungu anavyoongea pale, pende Bwana Mungu wako kwa, unaona ile namna anavyoongea. Kwa hiyo hata unaposoma mambo ya zaka unaweza ukaelewa ni kwa namna gani haya mambo yako serious. Halafu kuna nyakati nilikuwa najifunza kwa nini Mungu amesema tumjaribu kwa matoleo ya zaka. Ni kwa sababu huwa yana matokeo ya hapo hapo. Ya hapo hapo. Nilishawahi wasimulia watu fulani, nadhani sijui ni hapa sijui ni wapi, lakini kama nitakuwa narudia vumilia. Nilikuwa nimewasimulia watu, kuna nyakati tuko na makampuni, Na Mungu alishanifundisha mambo ya zaka miaka mingi sana, hata kabla sijawa mtumishi. Sasa na niliona mafanikio kwa sababu nilianza chini na makampuni yakaja yakawa makubwa sana. Katika field yetu hamna alikuwa anaweza kushindana na sisi kwa vile ambavyo Mungu alikuwa ametubariki. Tulikuwa sisi tukiingia sokoni, wengine inabidi wakae kwanza at least hata siku 3 4 papoe. Wakiingia pamoja na sisi lazima wapate hasara, kwa vile Mungu alivyokuwa akitutetea. Sasa nikawa nimeweka msimamo, sheria na maelekezo kabisa kwenye yale makampuni kwamba fedha inayopatikana kwa siku ilikuwa inawekwa kwenye simu, inapelekwa moja kwa moja kanisani. Na ndio hicho kitu ambacho huwa nawafundisha hata ninyi pia, kwa sababu ni kitu ninachokiishi. Sasa nikawa na huo utaratibu kwa miaka mingi, lakini baadaye jinsi makampuni yalivyokuwa yanaongezeka, ikabidi mimi nijitoe kuwa naendesha yale, nibaki tu huku kama kiongozi mkuu. Kwa hiyo nikaweka ma managers na wakurugenzi waendelee kuendesha makampuni, na mmoja akawa mjuaji sana. Nilimwambia nimeweka huo utaratibu, fungu la 10 lazima liende huko, hakikisha linaenda. Sasa katika yale makampuni mmoja, huyo manager akawa mjuaji, akasema hapana, unajua in professional. Nikamwambia haya sawa, professional kwenye mambo mengine, lakini sio kwenye fungu la 10. Akambia no, mwishoni mwa mwezi si kuna hiki kuna hiki. Nikamwambia sawa, we subiria tu, weka margin profit unayotaka si nini. Nikamwambia sawa, mimi naweka, okay sawa, twende. Simezani kuachie, twende. Wale wengine wakawa watifu. Yule mmoja akawa ana shida. Nikamwambia, nikamwita, nikamwambia sikiliza, hiki kitu ninachokuambia ni cha kiroho, kina vita, ni lango. Hii ni vita inapiganiwa kwenye malango. Kwa hiyo usipotoa ni vita inapiganiwa kwenye malango. Nikajaribu kumueleza sasa, it's okay boss, nakuelewa, utaona tu nitaza. Nikamwambia okay, sawa. Wameenda wakawa wanataka kutoa zaka mwishoni mwa mwezi. Nikamwambia sikilizeni, hela mnayoipata ni kubwa, mkitoa mwishoni mwa mwezi itawapa shida. Nikamwambia ikiwa ni ndogo kubwa, pelekeni moja kwa moja. Kwa hiyo wakaendelea vile, lakini secretary pale aliyekuwepo anakusanya zile fedha pale, yule mhasibu, yeye alikuwa ni Muislamu na tulikuwa naye kwa muda mrefu. Yeye kwa sababu ni mdogo na yule aliyekuwa juu ni ngazi ya juu, akamwambia yule, akawa hana la kufanya, akapewa maelekezo, wakataka kupeleka mwishoni mwa mwezi. Imefika tarehe 20 na ngapi sijui, kikatokea tu kitu, akasema haina shida, tunachukua hii tunaifanya hivi, wiki ijayo si mwezi ujao hii itafanya hivi, ndio tutapeleka huko. Akaleta usomi wake pale na uzoefu, sio makampuni mangapi. Nikamwambia sawa, twende. Mwezi wa kwanza wakachukua ile fungu la 10 wakafanya vitu ambavyo kiofisi vina make sense, lakini katika ulimwengu wa roho tayari wameshapigwa vibaya sana na adui. Huo mwezi wakalipa mishahara. Mwezi unaofuatia wanataka kulipa mishahara na walipe deni la ile fedha, hela imeanza kupungua. Wakasema iliyobakia hii tuwe na deni la fungu la 10 ila tulipe watu mishahara. Nikasema haya twende. Mwezi wa tatu wameshindwa hata hilo fungu la 10 kutoa, hata mishahara hawana, wamekaukiwa. Wameenda kuichukua kwa kampuni nyingine hapo, wakakopa mishahara, wakajilipa, wakaorganize wao wenyewe, wakajikopesha huko, wakafanya fanya, wakalipa. Nikasikia kwamba wamekopeshana mishahara, wamelipa. Kwa nini yule alipe mishahara mpaka aweze kumkopesha mwenzie? Wewe kwa nini umeshindwa kujilipa mishahara mpaka umeenda kukopa? Na kipindi nimekukabidhi kampuni, mbona ilikuwa inajiendesha muda wote? Akasema unajua yule aliyekuwa anachukua hela Muislamu akasema hivi, sikilizeni ninyi, tatizo hamuelewi bosi, huyu ni mtu wa Mungu. Anawaeleza sasa wale wenzie. Akaambia hii kitu hii mimi toka nimefika hapa ninaiona, tuifanye hii kitu, mimi japo ni mimi ni Muislamu, lakini hii kitu jamani hii. Akaanza kuwaelezea wale. Sasa walipoona maji yamefika shingoni, ndio wakaja ofisini. Alipokuja ofisini ndio nikawabadilikia. Cha kwanza, We mbishi na wenzako wote piga magoti, sala ya toba. Sawa, sala ya toba. Baada ya hapo nikaambia sasa tunaanza niwafundishe fungu la 10 ni nini. Yaani ni wafanya kazi lakini mnakuwa kama mko kanisani. Ninawafundisha fungu la 10 ni nini. Baada ya hapo, baada ya kuomba toba, wakarudi wakaanza kutoa fungu la 10, wakastruggle kwa miezi miwili. Mwezi uliofuatia wakakaa sawa. Walivyokaa sawa, yule dada akaambia, jamani, mimi nawaambia hii kitu inaitwa fungu la 10, si tunaipeleka moja kwa moja, ingeleta shida. Muone ilivyotuletea shida. Kwa ni kitu ambacho wao hawaelewi. Nilivyokuwa nawaelekeza wanadhani mimi nimejifunzia pale. Kumbe nilishawahi shuka na mimi chini kwa kutokutoa fungu la 10. Na nilishawahi panda juu tena kwa kutoa fungu la 10. Na ndio maana msisitizo wangu na kufundisha kwa habari ya fungu la 10, ninafundisha kwa msisitizo mkubwa kwa sababu mateso ya watu wengi yanatokana na kutokutoa fungu la 10. Mtu asiyetoa fungu la 10, hiyo hela haina ule ulinzi. Na kwa sababu haina ulinzi, ukipata tu mshahara na katoto kamechemka, kako pale, kanaharisha, kako pale, hela inaanza kutumika kwa daktari. Haya, hao ndio madumadu, parale, tunutu na nzige. Wanaanza kuitafuna fedha iliyowekwa kwenye mifuko iliyotoboka. Unajikuta hiyo hiyo imeenda imeenda imeenda, yani anaanza kula nini? Uba. Uba ndo anaanza kula mshahara wa kumpeleka mtoto wapi? Hospitali. Mshahara wako anaanza kula daktari. Wewe hata 100 hujagusa. Kumuona daktari shilingi ngapi? Sijui shilingi 50,000, sijui shilingi 30,000, sijui inategemea na hospitali ulienda. Tayari imeshakula. Kwa kama hapo Uber ni shilingi 20,000, si ndivyo? 15,000. Daktari shilingi 50,000, shilingi ngapi? 70,000 hiyo, si ndivyo? Baada ya kumuona daktari huwa mnaendaga kwenye vipimo, si ndivyo? Ukifika kwenye vipimo ni bure. Ukikuta malaria huna, typhoid huna, huwa unaomba kurudishiwa hela. Ukirudi kwa daktari ukiwa hauna ugonjwa na wakati bado unaumwa, daktari anakuachaga hivi hivi, anakuandikia na dawa za kukusupport, antibiotics na vingine vingine pale, madaktari wanaelewa. Unapewa pale, mtoto wa ugonjwa hujaonekana, hela imetumika. Anachukua tena Uber wa pili, anakula mpaka wapi? Nyumbani. Akifika kule ni stress, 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 mshahara umeisha. Unarudi kwenye kitabu cha Malaki, ndio utaelewa hicho ni kitu gani, kwamba hamna mkemeaye alaye. Mazao ya mashamba yako, kwa maana ya kazi yako na sehemu nyingine, alaye. Ukimkemea alaye kupitia kutoa fungu la 10, wewe ni mshindi. Kuna wengine unajua ni wagonjwa lakini sio wagonjwa, ni fedha tu zinaliwa. Appointment na appointment kila mwishoni mwa mwezi. Yaani ile siku ya mshahara inatoka leo, kesho na appointment na daktari. Unajikuta ni appointment kwa appointment kwa appointment. Kinachotumika pale ni kinakula hela. Nilikuwa na mama mmoja anatokea Kahama, alikuwa ni mama ntilie, nilishawahi nadhani kushuhudia sehemu. Akaanza kuuza chapati, nikamwambia sasa sikiliza, nikamfundisha fungu la 10, akaanza kutoa si shilingi mia ngapi ile, 500 haikufika. Alienda, alienda, alienda mpaka akafungua hoteli. Aambia baba, nimepata hapa kiwanja hoteli ile nini flame hapa nini kwenye basi stand ya mabasi. Amefungua hoteli kutoka kwa mama ntilie. Ananipigia picha, ameweka vile viti vya Coca-Cola na nini mafri, mama ntilie. Na baada ya muda shetani akaanza kumchezea. Akaambia utaanza kutoa fungu la 10 mwishoni mwa mwezi kwa ajili ya hivi na hivi na hivi na hivi. Taratibu akaanza, taratibu akaanza, akaanza kutoa fungu la 10 mpaka anavyoongea saa hizi amerudi tena kwa mama ntilie. Ndio tumeanza tena upya maombi na arudi tena. Fungu la 10 ni lango. Vita Inapiganiwa hapo. Kwa nini ni vita? Fungu la 10 huwa halitolewi kirahisi mpaka umwaibishe shetani. Amnaga fungu la 10 ambalo unaweza ukatoa bila upinzani. Labda wewe ni mtu ambaye unaufahamu na umemwaibisha shetani, linakuja pa pa, umeshalituma, hapo nakuwa mshindi. Kuna watu fungu la 10 hawakutoa. Mtu mmoja anakuja, unamuuliza shida imeanza lini, akiwa na kumbukumbu atakumbuka. Sasa adui huwa anafanya hivi, usipotoa fungu la 10 anapoteza ushahidi. Usipotoa fungu la 10 leo, mambo yanaendelea kuwa kama kawaida. Usipotoa kesho, unaweza kupita hata miezi 4, alafu ndio ile uharibifu unaingia, ili usipate shida, usipate nguvu ya kujua shida imeanzia wapi. Lakini kama watu wangekuwa leo hujatoa, leo imekata, wengi wangekuwa wanageuka. Lakini huwa anaacha waende, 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 wajisahau. Na kwa nini huwa wanataka wajisahau? Kwa sababu namba 1, kufuta ushahidi wa kutokuelewa tatizo limetokea wapi. Namba 2 ni kutaka kupoteza connection na Mungu kabisa iliyojificha kwenye fungu la 10. Anakutoa, anakutoa kabisa, usijue kabisa. Baada ya hapo anakumaliza. Fungu la 10 iwe ni shilingi 1, iwe ni shilingi 5, hakikisha kila hela inayoingia kwako, iwe ni mshahara, iwe ya kupewa, 10% ni takatifu kwa Bwana. Ukila ile ni kama vitu vilivyoliwa kwenye nyumba ama hekalu la Bwana, tayari inakuletea shida. Wangapi wamenielewa? Mmenielewa vizuri? Mmenielewa vizuri? Wangapi walikuwa hawatoi wakasema, oh Mungu tusamehe? Nyosha juu. Ulikuwa hutoi, unataka uanze upya. Haleluya. Itaanza upya kwa kuwafanyia maombi leo. Alafu utaanza upya. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, nimefukuzwa kazi, nimeandikiwa barua ya kutaka kufukuzwa kazi. Nikamwambia, huwa unatoa fungu la 10? Akaniambia, mchungaji, huwa natoa. Nikamwambia tutaomba. Yaani kila anayetoa fungu la 10 hata atishiwe kufukuzwa kazi. Ukiona umefukuzwa kazi na unatoa fungu la 10, ujue kuna mahali pengine Mungu anataka kukupeleka. Lakini kama unatoa fungu la 10, haiwezekani. Ila shida inakuja pale ambapo hutoi fungu la 10. Shida inakuja namna gani uhudumiwe? Kwa sababu namba 1, umefarakana na Mungu. Kwa hakuna mtu anayeweza akakuhudumia kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa tena? Nani amenielewa zaidi? Nani anasema nipe mic nieleze nilichoelewa?
Mimi nimeelewa kifupi swala la fungu la kumi, kwa sababu ukweli ni kwamba mimi maisha nimewahi kuwa na maisha mazuri, lakini sikuwahi kutoa fungu la kumi. Kwanza nilikuwa sijui ni nini mimi. Sijui kabisa, ndio hivi sasa hivi naelewa ni nini sasa.
Umeelewa sasa ni nini fungu la 10?
Nimeelewa ni nini. Fungu la kumi ni mapambano ya kupambana na shetani.
Amen. Pigie makofi. Mwingine. Safi kabisa. Fungu la 10 ni mapambano, kupambana na nani? Kajibu vizuri. Mwingine.
Mi nimeelewa fungu la 10 ni moja ya 10 kwa kila kipato unachokuwa unakipata. Na umuhimu wa fungu la 10 ni inazuia vita, kila vita ambayo itakao kuja kwako, na ni ulinzi kwa kila kipato unachokipata. Ndivyo nilivyoelewa.
Amen. Amen. Mwingine.
Kwa jinsi nilivyoelewa ni kwamba fungu la kumi ni lango la baraka, kwamba unapotoa fungu la kumi kwa ukamilifu, Mungu anafungua milango ya baraka na madirisha kutoka mbinguni anaachilia kwako. Kwa hiyo ukiacha kutoa fungu la kumi kwa ukamilifu, unakaribisha laana. Kwa hiyo tutoe fungu la kumi kwa ukamilifu ili tuweze kupata baraka. Na kutoa fungu la kumi ni mapambano.
Ili uweze kutoa fungu la kumi ni kwamba pale mara unapolipata hiyo pesa, basi uitoe au uitume kwa wakati ule ule ili uweze kubarikiwa. Amina.
Amen. Niwaambie kitu kimoja. Nakumbuka kipindi ndio naanza utumishi, kuna mtu mmoja alikuja akatoa fungu la kumi. For the first time napokea fungu la kumi. Sasa nikawa sielewi. Mimi najua nilikuwa mimi natoa. Sasa leo nimepokea. Niliomba nikaambia okay, barikiwa hivi na hivi. Ninarudi nikashikiliwa. Niliomba kuanzia ile saa 12, si tulikuwa tunamaliza ibada saa 12 kitu kama hicho. Sehemu moja ilikuwa hapo Ubungo. Nimeomba hadi saa 6, Mungu ananishikilia tu, omba tena kwa ajili ya hiki. Niliomba kwa ajili ya yule mama yule usiku kucha. Sasa nikawa najiuliza kwa nini huyu mama nimeomba usiku kucha? Sasa saa hizi ndio nimeshazoea. Naelewa tofauti ya kumwombea mtu ambaye hatoi fungu la kumi na anayetoa fungu la kumi. Tofauti ya mtu anayetoa sadaka na ambaye hatoi sadaka. Yaani hata kama jina likaja tu mtu akaniambia, okay, nimepigiwa simu haina jina, simjui ni nani, lakini nipokee tu halo halo, ninaomba uniombee. Una shida gani? Ninaumwa tumbo. Namna nikianza tu kuomba najua huyu huwa anatoa fungu la kumi na sadaka. Naelewa. Kwa sababu ya sijui nieleze vipi, lakini mimi ndio naelewa vile ambavyo napata muunganiko wa yule mtu. Lakini mtu ambaye hatoi fungu la kumi la sadaka, cha kwanza huwa naelewa kuna viashiria ambavyo nikianza tu kuomba hivi huwa naelekezewa nizunguke huku, nipenye hapa, niingie hapa, nitokeze hapa, uingie rehema, uende, yani ndio uanze kuchukua line. Kwa mtu anayetoa fungu la kumi, omba yake ni nyepesi sana, muunganiko wake ni mwepesi sana. Lakini pia kupata maelekezo ni rahisi. Mtu ambaye atoe fungu la kumi, ukiwa unaomba naye unapata shida sana kupata maelekezo, hasa kwa tunaoomba kwa maelekezo. Kiachana na wale ambao wanaombaga tu, wacha tuombe Baba katika jina la Yesu, afa amemaliza, hiyo ni rahisi. Lakini kwa tunayeomba tunataka kupata maelekezo, details za mtu mmoja ambaye unamuombea, ni ngumu sana kuomba kupata maelekezo kwa mtu ambaye either hatoi sadaka ama hatoi fungu la kumi. Maelekezo yakija ni kwa nadra sana, ni kwa nadra sana. Either kuna mtu mmoja alikuwa hatoi, lakini mama yake alikuwa anatoa, nikawa napata muunganiko. Kuna kijana yule aliyekujaga hapa, mnakumbuka? Sijui na leo yupo, leo hayupo yule. Yule anapiga sana Kiingereza yule hapo, mnakumbuka? Anasema au sio? Au sio? Mnamjua eh? Hadi anapata nani, namwambia mama yake kabisa yuko kule, naambia mwambie kijana wako na hiki na hiki. Yaani muunganiko ni rahisi. Nampa maelekezo ya kijana wake yuko hapa, yeye yuko huko, mama yake ni mtu wa kutoa fungu la kumi na sadaka kama yule kijana anavyoelezea. Muunganiko hata wao, ana dada yake mmoja naye anapata maelekezo na namwambia huko huko kwamba kuna 1 2 3 juu ya kitu fulani. Urahisi wa muunganiko huo ni kupitia sadaka. Sasa tukisema turudi huko, utarudi kwa Ibrahimu, utarudi kwa nani? Kuna mambo mengi tu. Utarudi kwa Nuhu alivyoshuka, anataka kupata maelekezo. Nuhu ameshuka kwenye safina, hajui afanye nini, anataka kupata maelekezo. Alikuwa anazijua siri, akachukua sadaka la vitu vyote akatoa. Sawa sawa, alivyotoa tu Mungu akashuka kwenye ile sadaka akaanza kuongea. Kwa hiyo unapotoa sadaka, Mungu huwa anashuka kwenye ile sadaka. Cha kwanza anaanza kuongea. Mungu anataka kusema na Ibrahimu. Aambie Ibrahimu, nataka kusema na wewe, hebu andaa sadaka. Ibrahimu akaandaa sadaka. Alipoiweka tu sadaka, Mungu akaanza kusema na Ibrahimu. Kwa hiyo sadaka inamnyanyua Mungu aanze kusema. Kama unapitia changamoto, tumia sana sadaka kujiunganisha na Mungu. Na ndio maana ukuta sadaka, ulimwengu wa giza na wa nuru, vyote vinatumia sadaka. Vyote vinatumia nini? Sadaka. Kuna watu hapa nilikuwa na, kuna, hata hapa saizi kuna watu wengi sana hapa wana kesi. Kesi zao zimeanzia wapi? Walipokuwa kwenye giza walitoa masadaka mengi. Lakini sadaka walivyokuja kwa Mungu, sadaka walizozitoa kwa Mungu sio walizozitoa kule. Sasa Mungu ni Mungu mwenye wivu.
Kwa hiyo unakuta wapo lakini Mungu wamefarakana naye. Kwa sababu gani? Mganga kienyeji alishamwambia kalete ng'ombe, ambia sawa, kesho ng'ombe huyo hapo. Na anayepeleka ni mtu maskini, lakini sijui wanapataga wapi ng'ombe wale jamaa. Lakini wasinaenda kwa waganga kienyeji. Si ndivyo? Wanaopeleka wazani matajiri tu. Maskini anaambiwa tena, maskini ukimwambia njoo leta ng'ombe anakuambia sawa. Kanisani ukimwambia maskini uchangie booster anakuambia sina hela. Kwa mganga kienyeji anasema maskini leta, anasema sawa. Sasa Mungu ni Mungu mwenye wivu kwa sababu ana rekodi ya vitu vyote. Anasoma sadaka ulizoachilia kipindi hujaokoka kule, ana rekodi ya sadaka ulizoachilia huku. Unajishangaa, mbona mimi nipo kwa Mungu lakini Mungu hanioni? Rekodi yako inakuhukumu. Uaminifu wako ulipokuwa gizani ulikuwa mkubwa kuliko uaminifu kwa Mungu. Nani ameelewa hilo? Uaminifu ulipokuwa gizani ulikuwa kuliko uaminifu. Kujitoa kwako kule kulikuwa mkubwa kuliko huku. Ukiambiwa njoo fanya hiki fanya hiki, kutii kwako ni rahisi kuliko kule. Kule mtu anakuambia rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, unaenda tu. Uulizi kwa nini? Lakini mimi kuahirisha tu mlima mombe bidi jieleze. Kule jamaa anakuambia rudi, unaweza ukaenda na hayupo na wala huulizi, utakaa utasubiria. Lakini kwenye ibada kuna mtu mwingine anauliza, kwani mchungaji hivi anamaliza saa ngapi? Lakini kule jamaa anakukalisha kwenye foleni ndefu, anapiga tu manyanga kuna umekaa tu. Msaidizi anauliza, jamani nani amechoka? Hakuna, hakuna baba, hakuna aliyechoka. Hakuna aliyechoka. Ila hapa ukizidisha tu watu wanaanza time baba time. Mungu ni Mungu mwenye wivu, ndio tatizo. Ana wivu. Yaani wewe wivu wako huo ni kakipisi. Kakipisi kadogo kaliwivu lenyewe. Analimiliki yeye mwenyewe Mungu. Sio wewe kawivu kadogo tu. Amekuchita sema mpaka nijinyonge, maisha haya mimi siyawezi. Ha. Kakipisi kanakusumbua hivyo. Yeye analimiliki lote liwivu sasa. Unadhani anakuonaje? Mungu ni Mungu mwenye, kuna vitu lazima tuviweke sawa. Haleluya. Kuna vitu lazima tuviweke sawa. Kuwa mwaminifu kwa Mungu kama ulivyokuwa mwaminifu kule. Haleluya. Huwa nawasimulia hapa. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Ana rekodi. Kabla hujaenda, kabla hujaokoka, ulikuwa unaenda club. Ulipofika kule ulikuwa unacheza, unachoka. Lakini hapa nyimbo zikizidi unashangaa mtu anaimba tu wale jua sita sasa huu. Na wakati club unaingia saa 4. Angalia unavyoingia hapo saizi kanisani, unaingia tu umechoka, umechoka kweli kweli yani. Unaingia. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Anakumbuka kipindi kile ulipokuwa unaingia mlango wa club. Unaanza tu ta tangu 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 pale pale. Unaanzia kuchezea mlangoni. Kwani unadhania Mungu hakumbuki? Unadhania Mungu haoni? Rekodi yako anaijua. Vile ulikuwa unasema da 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 da, DJ akibadilisha tuki tuki tonkanto. Je, hapa mbona mtu akiimba tu akibadilisha amen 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 haleluya amen, mbona hauruki vile kama ulivyokuwa unaruka kule? Mungu ni Mungu mwenye. Unakuwa makini sana unapofika hapa, usicheze tu hivi. Kule club ulikuwa unacheza hivi, ulikuwa unacheza hivi kule club, sio kuna ruka kabisa hivi eh? Na kuna wengine walikuwa hawachagui miziki huko club. Ukija huyu huyu hivi, ukija hivi, ukija hivi hivi, ukija hivi, ukija tinka haondoki hapo. Alafu inafika saa 12 anasema, "Hey, muda umeisha." Anaposikia yule DJ anasema wimbo wa mwisho. Hey, wimbo wa mwisho kwa saa ngapi? Unaambiwa saa 1 kasoro baba. Hey, 1 kasoro. Ameingia saa ngapi? Hadi saa 1 kasoro asubuhi. Hapa anasikitika. Hapa anasema hivi Jumamosi au Ijumaa ama sijui Jumaa itakuja lini tena? Hivi kesho ndio Jumatatu. Oh.
Lakini wewe unavyoondoka hapa hivi unasemaga jamani, hivi Jumatano itakuja lini? Wewe unasemaga hivyo. Kama unasema hivyo umepona. Haleluya. Kwa usiwe mchovu mbele ya uso wa Bwana, una record kule inasoma. Kuna mahali kuna mabalancing equation kule. Yana balance. Je, unalipokea neno kwa furaha? Unakaa hivi. Kuna wengine wanasema haleluya, anasema amen. Hata ukimwambia piga makofi mtu hapigi. Ukimwambia hapa piga kelele, mtu anasema nitaanzia wapi kupiga kelele hapa? Lakini club wale madija anasema piga kelele na unapiga. Zina sababu gani zile? Unapigaga zile, ulikuwa unapigaga za nini zile? Ila kule unapiga kelele wala huulizi kwamba hivi mimi ni mwenda wazimu sio mwenda wazimu. Unapiga kelele. Huku ukiambiwa kanisani piga kelele, sasa nitakuwa kichaa sasa. Kwa Mungu kupiga kelele kichaa, kule ndio una akili nyingi. Mungu ni Mungu mwenye nini? Mungu ni Mungu mwenye wivu. Nitawafundisha sana ili msije mkajisahau. Kuna watu akichelewa tu kidogo anataka kuja akikitoza, bana nimegaidi, acha nirudi zangu. Yaani kidogo tena kisimtinge kitu kidogo hapa amegeuza, amegaidi kuja kwenye ibada. Lakini kipindi kile je? Mtu akisema ende club, kuna anayegeuzaga. Akiona hapa pana shida hapa anaondoka na ama anaenda club nyingine. Hageuzi, hahami. Na kuna wengine walikuwepo hapa. Wale wakiimbaga live band tin tan kan kan tin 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 tan kan, anaenda naachia hela pale. Mimi hapa nahubiri hadi jasho latoka, hamna hata mtu aliyekuja kunipa. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mungu ni Mungu mwenye nini? Kama wale mlivyokuwa mnawafanyia hivi, na kwangu nikipiga vizuri, unakuja unanipongeza kidogo. Mimi nahubiri kitu kinachokupa uzima wa milele, wa sasa na ujao. Wale walikuwa tu wanakubulisha wanakupeleka kwa shetani, lakini ulikuwa unafanya nini? Na wengine walikuwa wanaweka hela za kutunza huku, ya nauli anaweka huku, ili ya kutunza iishe kabisa. Nauli nisi nikatoa nikashindwa kunani ya kutunza. Je, wewe huo unawekaga ya mchungaji ya kutunza huku? Wiki ijayo weka ya kutunza kwa mtunzaji huku kwa mchungaji. Nikihubiri kidogo tu nikisema hey, ukiona imekolea unakuja nitunza hapa. Hey, kwani mimi na wale wakina nani mnaotunzaga huko wakina nani sijui wale wanao dance, mimi na wao nani anakuhubiria habari njema? Sasa mimi na wale nani zaidi? Sasa hivyo inabidi mimi ndio iwe zaidi. Au anyway, nilikuwa najaribu kusema tu kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye nini? Rekodi yako ile inajulikana. Ile rekodi inafanya nini? Ipo, iko recorded somewhere. Alafu kinachofanyika ni balancing. Wanaangalia ulivyokuwa gizani, ulikuwa aggressive vipi. Na ndio maana Paulo akasema hivi, nilivyokuwa Sauli nilifanya mambo mabaya, sasa nimegeuza nafanya mambo mema sana ili nishinde mambo mabaya niliyokuwa nafanya. Kwa Sauli alivyogeuzwa kuwa Paulo alifanya mambo makubwa, na ndio unaona manyaraka yote haya. Mwanaume alipiga kazi yule, hajawahi tokea. Yaani sisi wote hapa tunadonoa donoa hata robo. Mwanaume alipiga kazi. Kwa sababu gani? Ya historia ilikuwa inatakiwa balance. Yule ndio mwanaume wa Injili, alipiga kazi kwa sababu ya historia. Na wewe hakikisha ulitoka huku ukigeuka hivi uwe vile vile. Oh, kuna watu nimewakumbusha maisha yao. Bwana awabariki. Amen.